Pendwa taifa, mwanadamu
Ni umbo. Huwezi kwamba
kasema umemchunguza ukamwelewa ukammaliza.
elewa.
Leo anaweza kuwa katika hali ya kukuridhisha, kesho akakugeuka. Au ni ukweli tunaokuta katika maandiko matakatifu.
Jaribuni
Tu kukumbuka hali
ya taifa la Israeli walipokuwa
kuwa utumwani Misri. Alipotokea Farao ambao hakumjua Yosefu, aliwanyanyasa, alitenda jeuri, aliwanyenyekesha, wakamlilia Mungu.
katika kitabu
Cha Kutoka
sura ya 3
mstari wa 7 na kuendelea,
tunasoma kwamba Mungu alisikia kilio chao.
tunasoma kwa Mungu Mungu alisikia maombi yao, naye akawahurumia, naye akaamua kufanya jambo. Na jambo alilofanya Mungu ni kuwainua watu ambao waliliongoza taifa la Mungu kwa nguvu ya Mungu, wakalitoa utumwani. Katika somo letu la kwanza leo tumekutana na hao watu wa Mungu ambao wameshatolewa utumwani, sasa wameshageuka, sasa wanamlaani Mungu, sasa wanamlaani Musa, wanalilia masufuria ya nyama na vitunguu swaumu vya Misri. Hawakumbuki tena kipigo, hawakumbuki tena manyanyaso. Wanaona kuwa huru ni fedheha. Sasa hao msiwashangae sana. Mwaka wa 64 kuna vijana wa Tanzania waliandamana wakasema heri wakati wa mkoloni. Baadhi yenu mnaonisikiliza mtakuwa tayari mlikuwa ni watu wazima wakati ule. Heri wakati wa mkoloni. Hapo tunatofautiana na Wayahudi jangwani wanaosema heri Misri tulikokuwa watumwa, tukanyanyaswa, tukanyenyekeshwa, watoto wetu wakauawa na kadhalika. Tunatofautiana nao. Kwa hiyo tunaposoma maandiko matakatifu na kuwashangaa taifa la Mungu, tusijisahau wenyewe, maana hata sisi tulishakuwa utumwani. Kila mtenda dhambi ni mtumwa. Lakini mara ngapi umeondolewa utumwani kwa huruma ya Mungu, alafu kakakaa kidogo kasema heri wakati wa dhambi, heri wakati wa utumwa, heri wakati wa Misri. Mungu sio kigeugeu.
Mungu wetu ni Baba mwema. Mungu wetu ni Mungu wa huruma na upendo. Kwa hiyo hababaishwi na kigeugeu chetu, hababaishwi na usaliti wetu. Daima anatuhurumia na yuko tayari kutujalia ukombozi, kutujalia mwanzo mpya, kutuweka huru. Sembuse tungependa kupokea hiyo zawadi ya huruma ya Mungu, hiyo zawadi ya upendo wa Mungu na kuifanya itufae. Mungu angekata tamaa na sisi, angemtuma Bwana wetu Yesu Kristo achukue ubinadamu kama wetu, ajinyenyekeshe hadi kufa, hadi kufa msalabani. Tendo la umwilisho wa Yesu, tendo la kuteswa, kukataliwa na kuuawa kifo cha aibu cha Yesu ni tendo la upendo. Na tendo la Yesu kukubali kubeba msalaba, kuteswa na kuangikwa juu yake ni tendo la upendo usio na kifani. Mkumbuke kwamba msalaba, ndugu zangu, tunao uabudu, tunao uenzi na kuadhimisha leo kama altari ya ukombozi, haukuwa hivyo tangu mwanzo. Msalaba kwa asili ni chombo cha laana. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 21 mstari wa 22 na wa 23 tunasoma hivi: alaaniwe mtu ambaye atahukumiwa na kuangikwa msalabani, maiti yake isiruhusiwe kukesha msalabani, hiyo laana isije ikainajisi mji. Msalaba chombo cha laana. Na waliohukumiwa na kutundikwa msalabani walikuwa ni wahuni, walikuwa ni wadhambi wa kutupwa. Kwetu mhuni wa kutupwa, mdhambi wa kutupwa anafananaje? Ukimkuta mhuni, mdhambi ambaye uhuni wake na dhambi yake havisameheki, havivumiliki, unamfanyaje? Najua Watanzania tumeshakuwa na vitabia tabia. Kuna maeneo ambapo wakimkamata mtu ameiba kuku, wanatafuta haraka tairi, wanamvisha, wanamiminia mafuta petroli na kuchoma. Hicho ni kitendo kiovu. Na kwa bahati mbaya, Watanzania tumeshajenga tabia ya kuvumilia hata maovu, pengine hata kushabikia maovu. Mungu hashabiki uovu, na Mungu haturudishi ovu kwa ovu. Badala ya uovu wetu, Mungu ametoa sadaka ya hali ya juu kabisa, Amemtoa mwanaye wa pekee aichukue aibu yetu, aichukue laana yetu, aiangike, aiaibishe, aiue juu ya mti wa msalaba. Kwa tendo hilo la unyenyekevu sisi tumekombolewa, ulimwengu umewekwa huru, dunia imepatanishwa na Mungu. Ndugu zangu, leo tumekusanyika hapa katika kituo kitakatifu cha hija cha Jimbo Kuu la Dar es Salaam, na tumekuja kwa wingi kumtukuza Mungu, kumshukuru Mungu kwa zawadi ya upendo wake, kwa zawadi ya huruma yake, kwa zawadi ya wokovu aliyotupatia Kristo kwa njia ya msalaba, kifo na ufufuko wake. Kwa ishara ya msalaba, kwa ishara ya msalaba, kwa ishara ya msalaba, hebu tumshangilie Kristo. Sasa kwetu msalaba ni jambo zito. Msalaba ni altare ya wokovu. Msalaba ni upendo wa Mungu na uhuru wetu. Ninyi mnaovaa msalaba, mara nyingine kina mama wanavaa kama hereni, wengine wanavaa kashikazuru. Mara nyingi moja nilikuwa Doha, nikawa nimeketi nasoma soma, wakaja vijana wa Kitanzania, walipoona nimevaa msalaba wakaja kunisalimu. Natoka wapi? Natoka Tanzania. Na nyinyi mmetoka wapi? Tumetoka Uchina. Ehe. Wewe unaitwa nani? Hasani. Amevaa rozari. Wewe unaitwa nani? Athumani. Amevaa rozari. Na wewe unaitwa nani? Salimu. Amevaa rozari. Nikawatazama, nikasema hawa wanaamini wanachofanya au wanageresha? Niliamini kwamba wanafanya igizo. Sisi Wakristo tunapovaa msalaba hatuigizi. Tunapotundika msalaba nyumbani kwetu hatuigizi. Tunapofanya hivyo tunakiri imani yetu, tunajiaminisha kwa Kristo Mwokozi, tunamwomba awe baraka na nguvu yetu. Sasa wale ambao nyumbani kwenu mmezika sijui masizi gani, mambo gani, mkayatoe, hayasaidii hayo, mkaweke msalaba wa Kristo. Huo utawapa ulinzi, huo utawapa nguvu, huo utawapa kinga na faraja. Na kila ukipita mbele ya huo msalaba ndani ya nyumba yako, inama, sema: E Yesu, tunakuabudu, tunakuheshimu, kwani umeikomboa dunia kwa msalaba wako mtakatifu. Basi niwapongeze kwa kuenzi siku ya leo, Kwa kufanya hija na kumwabudu Yesu aliyeteswa, aliyekufa na aliyefufuka kwa ajili yetu. Choteni neema nyingi katika adhimisho hili, mzipeleke katika familia zenu, katika ujirani wenu na katika maeneo yenu ya uwajibikaji. Kule mlikotoka mmewaacha wengi ambao hawakuweza kufika. Chukueni pia neema na baraka kwa ajili yao, waombeeni. Na amani ya Kristo itawale mioyoni mwenu.